Tumeona kurejeshwa kwa Feisal kujumuishwa kwenye kikosi cha Taifa Stars. Kumbuke ya kwamba Feisal ndani ya miezi miwili hakuwepo katika mashindano tofauti tofauti, iwe ligi na mashindano mengine. Watu walikuwa na maswali mengi, kwa nini Feisal? Wangeona wachezaji wengine kuitwa kwenye timu ya taifa, kwa nini Feisal? Na mchezo wa kwanza wa Uganda tumemwona ameingia dakika za jioni kabisa, performance yake imeonekana kama vile imedrop. Watu wanasema kwamba kiwango chake kimeshuka baada ya kukaa nje muda mrefu, alafu leo tunamuona kwenye kikosi cha Taifa Stars. Wewe kwako hili umelipokea vipi? Labda
Kwanza mimi nachojua timu ya taifa mchezaji kujumuishwa kuna vitu vingi tofauti na usajili. Yaani mwalimu anaweza kuwa ameitwa Feisal kwenye timu ni kwa ajili ya mwalimu kuona wachezaji walioko kwenye nchi na namna gani anaweza wakawatumia siku za mbele, lakini pia ni namna ya kujiridhisha na kile kiwango ambacho alikuwa nacho mpaka anatoka kwenye mpira wa ushindani na kukaa pembeni. Sasa hivi ana hali gani na tunaweza tukamsaidiaje kuweza kumaintain kile ambacho alikuwa nacho, kwa sababu matatizo ya klabu na mchezaji haihusu timu ya taifa. Timu ya taifa ina mipango yake na klabu ina mipango yake. Ndio maana leo vilabu vinapigana kuongeza wachezaji wa kigeni kwenye vilabu vyao, lakini mpango wa taifa ni kuhakikisha wachezaji wazao wanakuwa bora na kuweza kuiwakilisha taifa. Kwa hiyo kila watu wana mipango yao, na kama taifa mwalimu amemuita kwa ajili ya kuangalia vitu vingine, inawezekana sio kwa ajili ya kucheza. Na ukiona mpaka amepata nafasi ya kucheza, basi amefika kwenye mazoezi, amemuonesha mwalimu kwamba kuna kitu anacho na anaweza akafanya. Inawezekana akawa anakosa ile match fitness, kwa maana ule utimamu wa mechi ambao ule haupatikani kwa kwenda gym, haupatikani kwa kwenda beach, unapatikana kwa kucheza mechi. Na ni kama kisu. Kinawezekana kikawa na makali, lakini kama utakiacha tu hakikati kitu chochote kinaweza kikapungua na kikahitaji kunolewa. Kwa hiyo Feisal pia anakabiliwa na hizo athari za kutokucheza muda mrefu na kufanya kisu tena kupungua yale makali ambayo alikuwa nayo.
Ungekuwa mshauri wa Feisal, nini labda ungemshauri kwa kipindi hiki?
Kwa walipofikia ni kumwacha aendelee na kile ambacho kwangu mimi namwacha aendelee na kile ambacho ameamua kukiendea, kwa sababu kimeshamkalisha muda mrefu, tena hakuna haja tena ya kurudi, kwa sababu kama ni athari tayari ameshazipata. Kwa hiyo na inaonekana ameendea jambo jema la kwenda kuomba za uongozi kuvunja mkataba. Sasa ni jambo ambalo ni kama linaenda mwisho. Kwa hiyo kikubwa ni yeye kuendelea kujiweka imara kwa ajili ya ushindani na huku akisubiria hatima ya tukio lake.
Sawa, huyu ni Amri Kiemba, tunazungumza mawili matatu kuelekea katika mchezo wa kufuzu AFCON kati ya Tanzania dhidi ya Uganda. Binafsi, kama ungevaa viatu vya kocha Adel Amrouche, tungehitaji kuiona squad yako labda pale, kikosi ambacho labda ungeanza nacho kwenye mchezo huu wa marejeo kati ya Uganda na Tanzania. Ni wachezaji wa aina gani? Nani aingie na nani angetoka? Ukiachana kikosi kile cha kule Misri.
Mimi nadhani siko kwenye nafasi nzuri ya kupanga kikosi zaidi ya kuona kwamba kwa umuhimu wa mchezo wenyewe na wachezaji waliopo, hauoni kama kuna mabadiliko mengi ambayo yanatakiwa kufanyika kwa sababu ya aina wachezaji waliopo. Yaani ukiangalia kwenye benchi wachezaji waliopo na wale walioanza, unaona wakati mwingine kuna tofauti kubwa baina yao. Kwa hiyo hauoni kama kuna ulazima wa kufanya mabadiliko. Labda kwa haya maingizo mapya ambayo yamekwenda hayaoneshi utofauti na wale waliopo. Kwa hiyo yanaweza yakapata nafasi kama mpango utabadilika kwenye timu na kuendea mpango mwingine na sio ule ambao ulitumika Uganda.
Kulikuwa na maneno baadhi ya wachambuzi hapa Tanzania baada ya kutajwa kikosi cha Taifa Stars, wengi wanasema kwamba kikosi hiki hakikutajwa na kocha Adel, kikosi hiki kimetajwa na benchi la ufundi ama technical bench la TFF pale. Sasa watu wakasema ngoja watu waangalie mchezo wa kwanza, kocha ataingia na mbinu ipi? Baada ya kuingia, watu sasa wameanza kumuona huyu kocha, wanaanza kufananisha na wale makocha ambao waliopita kuifundisha Tanzania. Wewe binafsi ni kocha wa aina gani unayemuona Adel Amrouche?
Ni kocha mzuri, amefanya kazi, hata amefanya kazi na Kenya, tulikuwa tunamuona. Ni kocha ambaye anaendana na mpira wa kisasa ambao unahitaji zaidi mpango kazi wa kuendea mechi na sio kila mechi kuenda kwa namna ile ile. Kwa hiyo naona akipewa muda anaweza akatengeneza msingi, kwa sababu sisi ambacho tuna changamoto hatuna timu ya taifa isipokuwa huwa tunaita vikosi kwa ajili ya kushindana michuano fulani. Sasa anaweza akatengeneza timu ya taifa ambayo inaweza ikawa na msingi na uimara wa muda mrefu.
Unaposema inaweza ikatengenezwa timu ya taifa, ni timu ya aina gani? Na timu ya taifa huwa inatengenezwa kuanzia wapi na inaenda wapi?
Kwanza ni msingi wa timu za taifa ni timu za vijana. Kwa hiyo timu za vijana zinapokuwa imara ni rahisi kuwa na timu ya taifa imara na pia kuwa na wachezaji ambao wanajulikana hawa ni wachezaji wa timu ya taifa. Unajua hapa kwetu ni kama mtu anaweza kuitwa timu ya taifa mara moja na asiweze kurudi, na unaweza kuangalia kila michuano ina wachezaji wake. Kwa hiyo ndio maana naposema kwamba tumekuwa hatuna timu ya taifa. Kwa hiyo anaweza kuja akatengeneza misingi kwa kuanza na timu zetu za vijana, kuwa na wachezaji wa timu hizo za vijana, lakini pia timu ya taifa ikawa hata leo wewe ukiamshwa usiku unaweza kujua timu ya taifa ni nani na nani na nani wapo kwenye timu ya taifa kuliko ilivyo sasa.
Wewe unavyohisi, labda timu za vijana, TFF ina mamlaka ya kuunda timu za vijana ama vilabu?
Kwa timu ya vijana zinategemea zaidi vilabu kuweza kuwa na timu zao za vijana imara ili kuweza kupata hiyo timu ya taifa imara. Lakini pia TFF wanapaswa kuvitengenezea utaratibu hivyo vilabu kwenye hizo timu zao za vijana, kwa sababu kama sasa hivi timu za vilabu vina timu za vijana ambao vimeshakaa nao vijana zaidi ya miezi 6, lakini hao vijana hawajacheza michuano yoyote. Kwa wako wanawalipa na kuwafanyisha mazoezi bila kitu chochote ambacho wanafanya. Kwa hiyo matokeo yake wanaona kwamba hakuhitajiki kuwa na zile timu za vijana, kwa sababu wao wanakaa na wanacheza tu mechi za kirafiki, na unajua wao bado hawana ule mpango wa muda mrefu wa kuwa na timu za vijana ambazo zitakuwa fida kwa timu zao kubwa. Kwa hiyo sasa hawaoni kuwa na sababu. Kwa hiyo TFF wanapaswa kuonesha sababu kwa nini wanapaswa kuwa na timu za vijana.
Kuna haja ya kuweka mashindano ya vijana?
Ni muhimu kama vijana, hata hiyo timu ya taifa unachagua kwa kupitia vijana wapi ambao hawachezi michuano. Kwa hiyo tuna michuano ile ambayo tumekuwa tumezoea inachezwa kwa wiki 2 na inakuwa imeisha. Kitu ambacho kwa mchezaji kijana kucheza mechi 4 tu, mfano kwenye michuano ile anaenda anacheza mechi 3, timu yake inakuwa imetolewa. Kwa msimu mzima haimjengi kumleta kwenye ushindani ambao uko kwa sasa kwenye soka la vijana.
Kuna maswali mengi sana niliulizwa ila nilishindwa kuyajibu kwa sababu sina uwezo mkubwa sana wa kuyajibu hayo. Juzi tuliona Simba umeingia mkataba na kampuni ya Moadi na mkataba wa milioni 500. Watu wanajiuliza maswali, hizi zile zinaenda kutumika kwenye nyanja ipi na ikiwa hakuna mashindano ya vijana?
Zinaenda kutengeneza mfumo wa timu za vijana, kwa sababu mbali tu na kuwa na mashindano, lakini timu ya vijana zinapaswa kuwa na timu, vilabu kuwa na mifumo imara ya timu za vijana. Ukiangalia sasa hivi ni kama wanafanya kwa sababu ni takwa la kikanuni, lakini sio mfumo rasmi wa klabu kuwa na vijana, kwa sababu hata unavyoona vijana wanavyo train.